Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako yu katikati ya shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika pendo lake, atafurahia kuimba. Baba yetu uishie mahali pa siri pa juu mbinguni, asante kwa wema wako, asante kwa siku ya leo, asante kwa kutufikisha katika shule ya Sabato ya leo. Baba, tunapoendelea na programu zetu za leo, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutusimamia, tuwezeshe tuweze kuelewa yale yanayotolewa na utumishi wako. Hatimaye Baba tuweze kuokolewa katika mioyo yetu. Hivyo Baba, tunaomba kwa haya machache, bariki katika jina lako Yesu. Amen.
Ajenda ya pili ni ya kutokana na kikao kilichopita, na ajenda ya tatu ni uinjilisti, na ajenda ya nne ni mengineyo kulingana na ridhaa ya mwenyekiti, na ajenda ya tano ni kufunga kikao. Naomba uwasilishe.
Hizo ndizo ajenda zetu za siku ya leo. Ndugu wajumbe, ni wangapi ambao wanaziingiza ajenda hizo? Okay, ajenda hizo zimekubalika. Naomba mtuongoze katika kikao kilichopita tujue nini kilirejelea.
Kikao kama hiki kilifanyika tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na kilianza saa 3:16 na kilifunguliwa kwa wimbo kutoka kwa vijana wa Kikasa. Watu wazima waliokuwa ni wajumbe wa kikao walikuwa 115, watoto pia walikuwa ni wajumbe wa kikao walikuwa 20, na vijana wa Kikasa ndio walikuwa waendeshaji wa kikao. Waliotembelea kwa kusudi la Injili walikuwa 14. Magazeti, vitabu na vijizuu vilivyotolewa vilikuwa 7, mafundisho na mahubiri yaliyotolewa yalikuwa 18, na roho zilizookolewa zilikuwa 17.
Mkono wake ni wenye nguvu, uliongoza Israeli jangwani. Bahari ya Shamu ilimtii yeye, watu wote wapita salama. Jua lilipozama, aliweka wingu, giza nene kaweka mwanga. Kumbuka Mungu kakutoa wapi? Kumbuka Mungu kakuvusha wapi? Matopeni ulizama, akakuinua. Huyu Mungu mwenye uwezo anastahili kuabudiwa, anastahili heshima.
Ni wenye nguvu, ulitutoa kwenye laana ya dhambi. Alipomtoa Yesu aje kwetu, ili sisi tupate wokovu. Na dhambi ilipozidi, alileta neema. Huyu Mungu mwenye uwezo. Kumbuka Mungu kakutoa wapi? Kumbuka Mungu kakuvusha wapi? Matopeni ulizama, akakuinua. Huyu Mungu mwenye uwezo. Anastahili, anastahili, anastahili kuabudiwa. Huyu ni Mungu mwenye uwezo. Anastahili, anastahili kupewa sifa. Anastahili kuabudiwa. Huyu ni Mungu mwenye uwezo. Anastahili, anastahili. Huyu ni Mungu mwenye uwezo.
Mnamo mwaka 1992 nilikuwa na binti mwenye umri wa miaka 22. Huyu binti ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuhusianisha na watu wageni ambao wanakuja kwenye nchi yetu, na hawa watu hawakuwa watu wazuri kwangu, kwa sababu hata hivyo nilikasirika sana nilipomuona binti yangu yupo karibu nao. Kwa hiyo basi nilimwambia hawa watu sio watu wazuri. Kwanza nchi yetu ya Kimongoli haiamini katika Ukristo na hatujui kama kuna dini kama hizo. Tunaabudu vitu vyetu ambavyo sisi wenyewe tunavijua. Na nilikuwa mama mzuri ambaye ninaweza kuhamasisha watu katika taifa langu, na niliweza kuhamasisha ili wajiunge na chama cha ukomunisti. Tulikuwa tunafanya vizuri sana, lakini huyu binti kwa sababu alikuwa ni binti makini na mwenye na king'ang'anizi, mwaka 1993 aliweza kuwa mwongofu mpya, naye alibatizwa. Lakini mimi nilimshangaa sana, inakuwaje mbona kila wakati nakusihi ukae na watu hawa mbali, kwa nini unielewi? Huyu binti hakunijibu, lakini yeye aliendelea tu kujifunza zaidi.
Baada ya kurudi kutoka nje masomoni, nilianzisha kikundi kwa ajili ya kujifunza masomo ya Biblia kwa pamoja hapo nyumbani. Nilikuwa najifunza mimi, nilikuwa nina dada yangu pia ambaye tulikuwa tunashirikiana katika kusoma pamoja na wenzangu wengine watatu. Nilimwalika pia na mama yangu ili aweze kuungana nasi katika masomo hayo. Katika kipindi hicho chote cha masomo tulipokuwa tukijifunza, mama bado hakuwa na imani kuhusiana na swala zima la Ukristo. Kwa hiyo alikuwa kila akipata nafasi ya kusikiliza masomo yetu, alikuwa anakuja kusikiliza, je, ni nini hasa hao Wakristo wanachowafundisha hawa watu kiasi kwamba mpaka wanakuwa hivi walivyo. Lakini kwa kupitia masomo haya hayo pia mama aligundua mienendo yetu sisi kama watoto ilibadilika, tabia za viburi, ujeuri, kupenda kusoma neno la Mungu na kuwa karimu ziliingia ndani yetu. So mama alipendezwa sana na vile vitu na alishangaa sana, ilikuwaje katika kipindi chote hiki cha nyuma ambacho tumekuwa tukijifunza,
Nazungumzia habari ya uinjilisti wa watu wazima, kwa maana ya kupeleka habari na ujumbe kwa watu wazima. Sijasikia mkakati wa kuweza kuandaa watoto kwa ajili ya kukua na kulielewa kanisa, lakini kuelewa utume wa kanisa letu. Na kama hatutazingatia mambo hayo, ina maana huko mbele hatutakuwa na kanisa, maana watoto watakuwa wanakuwa katika maadili yasiyostahili. Na mimi katika pitapita yangu nikasoma kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa ukuziaji, na nikaenda moja kwa moja kwenye topic moja ambayo iliandikwa na mkurugenzi wa shule Sabato pamoja na huduma binafsi, na huyu si mwingine anaitwa Meshaki Maenda. Meshaki Maenda mnamfahamu kwamba huyu ni mtoto wetu mzaliwa wa kanisa letu hapa, na nilipofika pale nikasoma taarifa nyingi hapo nikafurahi sana. Sasa nikatamani wazee wa kanisa watuambie mikakati gani inayofanyika kwa ajili ya kumwandaa mtoto ili aweze kukua akifahamu mission yetu ya kanisa kwa ajili ya kanisa la kesho. Asante.
Mambo muhimu ambayo wazazi wanatakiwa wayafahamu wanapokuwa wanafundisha watoto. Anapendekeza mambo kadhaa. Namba moja, anasema kwamba tuwaelekeze watoto kutumia hadithi za Biblia. Tunapokuwa tunaelekeza watoto wetu tutumie hadithi za Biblia. Hilo jambo la kwanza analosisitiza. Lakini jambo la pili, anasema kwamba tutumie pia chemsha bongo zinazochokoza udadisi na ufikiri wa watoto. Tuwape chemsha bongo ambazo zinawaelekeza katika Biblia, waweze kutafsiri na kutafakari Biblia kutumia chemsha bongo. Jambo la tatu anasema kwamba nyimbo zilizotungwa kutoka katika hadithi za Biblia tutumie tunapokuwa tunatunga nyimbo zetu. Naelewa kwamba kuna nyimbo nyingine ambazo tunazitunga labda haziko katika Biblia, lakini tutumie nyimbo ambazo zinasisitiza juu ya hadithi za Biblia. Jambo jingine anasema kwamba kwanza sisi wazazi tuchimbe kuzielewa kweli za Biblia katika namna rahisi ambayo watoto wanaelewa, katika namna yao. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mambo yetu, tuangalie watoto wanafanya mambo katika namna gani, na sisi tuelewe. Yaani usiende kuhadithia watoto hadithi ambayo wewe mwenyewe hujaisoma. Yaani unakwenda unawasomea kwa mfano lesson, unasoma lesson kama ilivyoandikwa. Wewe mwenyewe hujaisoma. Soma hiyo lesson uielewe, alafu ile katika namna ambayo watoto wanaweza wakaelewa. Jambo jingine, mafundisho ya kina Biblia kila juma kwa watoto wakubwa na watoto. Tutoe mafundisho ya kina kwa Biblia kwa watoto wakubwa na wadogo. Asante.
Ndugu mjumbe uliuliza swali, umeridhika na majibu ya mzee wa kanisa?
Komea.
Ninaomba mjumbe atueleze ya kwamba mtoto anafundishwa na kuyashika mambo ya Mungu ama mambo ya dunia kwa muda gani zaidi, ambapo yeye anapoendelea kukua. Ninajua liko fungu linalosema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sasa hebu tuangalie katika tafiti ambazo zimefanyika, mtoto ananyaka mambo na yanakaa kwa umri gani katika maisha yake ambayo hayatasahaulika.
Bushnell Horace katika kitabu chake kinaitwa Christian Nurture anasema kwamba mambo zaidi ya nusu, kama nusu ya mambo ambayo watoto yanayojenga tabia za watoto wanakuwa katika umri wa miaka 0 hadi miaka 3. Kwa hiyo umri wa muhimu sana, ndugu mjumbe, wa kuweza kumwelekeza mtoto wetu katika ukuaji wa maadili ya kiroho ni miaka 0 hadi miaka 3. Kwa hiyo baba na mama na walezi wa watoto wetu tuhakikishe kwamba yale mambo ya msingi yote ambayo tunataka watoto wetu wayafahamu na yawasaidie katika kujenga tabia zao, tuweze kutumia muda wa miaka 0 hadi muda wa miaka 3. Mimi ni mhandisi. Usipomwagilia maji kwenye zege katika umri wa siku 3 hadi siku 7, yaani tangu unapomwaga zege mpaka siku 7, hakikisha kwamba umwagilie. Usipomwagilia maji hapo, hata umwagilie vipi baada ya hizo siku 7, hiyo zege haitakomaa.
Ajenda inayofuata ni kufunga kikao.
Ndugu wajumbe, tusimame na kupata ombi la kufunga kikao.
Baba yetu wa mbinguni, kwa neema yako na upendo wako wa pekee umetuwezesha tumeweza kujadili ambayo umekusudia tuyajadili katika kikao hichi. Tunakushukuru kwa sababu umetukumbusha mambo muhimu ambayo sisi kama wazazi tunatakiwa tujifunze na kuwafunza watoto wetu. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoenda katika shughuli nyingine, katika jina lako Yesu Kristo,